Mahakama Kuu Kanda ya Musoma toka Januari mwaka jana tumesajili kesi 905 na katika hizo 948 zimetolewa uamuzi mpaka kufikia mwezi wa 12. Kwa mashauri ambayo yaliyobaki kutoka mwezi wa 12 mwaka jana kuja mwaka huu ambayo hayajaamuliwa ni 512. Ukiangalia mwenendo wa kesi hizi kwa Mahakama Kuu ambayo ina majaji watatu wakati wote, ni maamuzi mengi sana ukilinganisha na namba ya majaji. Tuko majaji watatu toka mwezi Januari mpaka Disemba mwaka jana, japokuwa kulikuwa na transfer za waheshimiwa majaji hapo katikati, lakini namba tatu ya majaji haikuwahi kupungua. Kwa hiyo kwa maana ya jukumu letu la kisheria tulilopewa na katiba la kusikiliza mashauri na dira yetu ya kuamua mashauri kwa haraka, naweza kusema tumefanikiwa sana. Yale maneno ya kwamba maamuzi ya haki na kwa wakati kwa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma yametimilika. Natoa wito kwa wadau wetu wa mahakama na wananchi kwa ujumla, kwa sababu wao ndio wadau wakuu wanaotuletea mashauri mahakamani. Tulikuwa na kauli mbiu kwenye siku yetu na wiki ya sheria kwamba wananchi wafurahie kutatua migogoro yao kwa njia ya usuluhishi kwa faida nyingi ambazo tumekuwa tukizitaja. Kwa hiyo wito wangu kwa wakazi wa mji wa Musoma na mkoa wa Mara ni kutumia mbinu hii ya kutatua migogoro kwa usuluhishi. Wataokoa muda wao mwingi wa kuja mara kwa mara mahakamani, wataokoa gharama za kuendesha mashauri haya toka kufunguliwa, wakati fulani kuwaomba mawakili wao wasimamie mashauri yao na mpaka kutoka kwa hukumu. Njia hii ya usuluhishi tunaowasisitiza wananchi wa mkoa wa Mara hususan wakazi wa Musoma ni kwa faida yao wenyewe, kwa sababu mbali ya kukua kwa shughuli zao za kiuchumi wataendelea kubaki kuwa marafiki, na hilo ndio jukumu kubwa la kibinadamu. Tumezaliwa wanadamu, tumepewa akili kwa maana ya uwezo wa kuelewana, sisi sio wanyama. Leo wakati nahitimisha siku hii, wiki hii ya sheria, kwenye hii siku ya sheria, nilisema hata vitabu vitakatifu vinazungumza kuhusu usuluhishi, na niliwaambia wananchi wa mkoa wa Mara hususan waliojitokeza kwenye viunga vyetu hivi vya Bweri leo mchana, Kurani tukufu kwa Waislamu inaelekeza usuluhishi, Biblia inaelekeza usuluhishi, na imekuwa bahati nzuri niliwatajia aya na sura mbalimbali zinazoonyesha neno usuluhishi na lilivyopokelewa na Mwenyezi Mungu ni kwenye kuleta amani. Na niliwatafsiria wananchi wa mkoa wa Mara, popote penye amani basi jamii hiyo huwa tulivu, inajikita kwenye maendeleo. Na amani kwa maana yangu kama nilivyosema ni maendeleo. Hivyo nawaasa sana wananchi wa mkoa wa Mara kutatua migogoro yao kwa njia ya usuluhishi. Kwenye masuala ya usuluhishi, mashauri yote ya jinai na madai yanaingia kwenye usuluhishi, isipokuwa tu namna ya ukubwa wa shauri husika ndio linaweza lisuluhishiwe kisheria. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu kile cha 107 A kubwa 1 na 2 kinataja moja kwa moja Mahakama na mambo ya usuluhishi. Katiba haijatenganisha usuluhishi huo wa aina gani, imesema tu wadawa au watu ambao wana migogoro wafurahie usuluhishi. Sasa wakati fulani bunge letu au viongozi wetu wanaweza wakapitisha sheria mbalimbali kuruhusu baadhi ya mashauri yaende kwenye usuluhishi. Nitakupa mfano. Kwa mfano, amri ya 8 yenye kipengele A, B na C ya sheria ya mwenendo wa taratibu za madai, wanaita Civil Procedure Code, kwa sura inaitwa sheria ya sura namba 33. Inaruhusu madai yote ya civil, sijui wanahitaje madai haya ambayo yanamhusu mtu na mtu bila jamhuri, kupitia njia ya usuluhishi bila kujali ukubwa au mamlaka ya shauri husika. Tofauti kidogo na kwenye jinai, kuna baadhi ya mashauri yanaweza yakazuiliwa kwenye usuluhishi, hasa yale makubwa makubwa yanayohusu kwa mfano mauaji ya kukusudia, mauaji ya kutokukusudia. Hayo yanaweza yasiruhusiwe kwenye usuluhishi. Lakini kama mnavyofahamu, serikali yetu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ikiwemo kubadilisha baadhi ya vipengele kwenye sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai, kuingiza sehemu ya maelewano kati ya jamhuri na wale washukiwa au washtakiwa. Kwa hiyo kwa maendeleo tunayojifunza kutoka nchi kama za Singapore na Marekani, ambako tunaambiwa 90% ya mashauri yanaisha kwa usuluhishi, jibu lake hata sisi tukapata njia ya kujifunza kwenye mashauri mengi zaidi ya jinai kuhusu kuyamaliza kwa njia ya usuluhishi. Mahakama Kuu Kanda ya Musoma tumejipanga kuanzia mwaka huu na miaka ijayo kuwafikia wananchi. Kama unavyofahamu, mwaka huu tumechukua hatua mbalimbali za kuwafikia wananchi wa kawaida, ukiacha mabanda yetu ambayo tuliweka pale Bweri, lakini tulisafiri maeneo tofauti ya mkoa wa Mara ili kutoa elimu kwa umma. Natambua wananchi wetu wengi wako vijijini na wana vikao mbalimbali. Sisi kama mahakama tuko tayari kushirikiana na tawala za mikoa, tawala za wilaya na hata tawala za vijiji pindi watakapoona kuna masuala ya kisheria na wanahitaji ufafanuzi kutoka kwetu kama wataalamu wa sheria, tutachukua nafasi hiyo na kuwahudumia kama jukumu letu la kitaifa. Lakini pia watumishi wa mahakama wanapokea mishahara ambayo ni kodi ya Watanzania wote, hata hao waliokuwa vijijini nao wanufaike na kodi hizo. Kwa hiyo kama kanda tuko tayari pindi tukifikiwa kwa wenye wahitaji, tutafanya jukumu hilo.